Maafisa wa uchunguzi kutoka makao makuu ya idara ya jinai jijini Nairobi wanachunguza kifo cha mmoja wa waendeshaji mashtaka katika ofisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma. Kevin Gesire alipatikana nyumbani kwake mjini Kitui akining'inia dirishani. Hassan Mugambi na taarifa zaidi.
Katika jengo la Spear Apartments pembezoni mwa mji wa Kitui, maafisa wa upelelezi kutoka makao makuu ya DCI jijini Nairobi wanawasili kuangazia eneo la mkasa kulipopatikana mwili wa wakili mwendeshaji mashtaka katika mahakama ya Kitui. Kevin Gesire alipatikana nyumbani kwake katika jengo hili akining'inia dirishani kwa ndani, tukio lililoripotiwa kama kisa cha kujitoa uhai. Hata hivyo, maafisa wa upelelezi wana sababu za kuamini kuwa huenda Gesire alitolewa uhai na mwili wake kutundikwa hapa. Uwezekano huu ukijiri baada ya picha za eneo la mkasa kuonyesha miguu yake ikiwa imekanyaga chini. Mbali na hayo, gari lake lililoegeshwa nje ya jengo hili lilikuwa limeharibika, uwezekano wa kuwa lilihusika katika ajali usiku huo. Maafisa wa upelelezi wakichunguza gari hili kubaini iwapo kulikuwa na mtu mwingine ndani. Mkewe Gesire anayedai kuwa safarini wakati wa tukio hilo, kwa sasa anasaidia maafisa wa upelelezi na uchunguzi. Wapelelezi wanatarajiwa kuwahoji watu kadhaa wakiwemo marafiki za Gesire waliokuwa naye usiku wa Jumatatu kubaini muktadha wa utangamano wao usiku huo. Maafisa wa upelelezi pia wanahoji wafanyikazi wenza katika mahakama ya Kitui kuangazia iwapo kuna kesi ambayo huenda ilimkosanisha na watu fulani. Iwapo matokeo ya uchunguzi huo yataashiria kuuawa, basi washukiwa wanatarajiwa kufunguliwa mashtaka. Aidha, kuna baadhi ya wale wanaohisi kwamba huenda Gesire alizongwa na mrundiko wa mawazo baada ya kukosa nafasi ya kazi, kwani aliwasilisha ombi la kutaka kuwa hakimu lakini hakupata nafasi hiyo. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.